Vipo lesi. Shangaa unafanya unamaliza afu hamna sauti hata kidogo. Tupo maeneo yetu ya kujidai ya kila uchwao, maeneo ya kina Baba Lunyamila ambayo kila siku wanatafutia ugali wa hapa na pale. Yamekuwepo mengi ambayo yamejitokeza weekend, likiwemo la mchezaji Damaro, mchezaji anayehudumu ndani ya kikosi cha Young Africans akitokea katika kikosi cha Singida Black Stars. Minong'ono imekuwa ni mingi sana juu ya mchezaji huyo kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Nipo na Baba Lunyamila kupata kuangazia nini hasa uelewa wake juu ya hili linaloendelea hivi sasa. Ni juu hali yako iko vipi?
Hali yangu mimi ni mzima, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mambo ndo kama hivi, kumekucha hivi.
Salama Ben Salmin.
Salimini kabisa yani.
Lunyamila anasemaje Lunyamila?
Lunyamila yupo na yeye anaendelea, japokuwa nimempa lile jina lakini hakuwa kwenye kipaji cha soka.
Yeye yupo kwenye kipaji cha nini?
Katika mihangaiko mingine ya kidunia yani. Kwa kulizungumzia swala la Damaro kuwa raia ama si raia, hivi tutaingia katika muhimili mingine wa kisheria, kwa sababu mimi naweza kusema wadau wote wa soka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au popote pale Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa ujumla, tunatambua Damaro ni mchezaji wa kimataifa, kwa sababu ili tumtambue awe raia, basi lazima apitie katika mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa mfano, yani na si kwa mfano, lazima iwe hivyo uhamiaji, kwa sababu yule anapokuja kuwa ili uwe raia lazima uombe nini uraia na ukigize vigezo, basi unaweza kupewa uraia. Lakini kuwepo kwamba kutetesi kwamba yule ni raia, hizi mimi sina ushahidi nazo, kwa sababu tulisikia kipindi cha mwaka jana kwamba waliomba uraia ni wachezaji watatu wa Singida United akiwemo na Damaro. Sasa hatujui kama kweli uhamiaji au nchi yetu ilimpa uraia ama la, lakini kuna maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu tujiulize kwamba sisi wadau wa soka, washabiki wa mpira ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba Damaro amesajiliwa na Singida United kwa mujibu wa sheria zipi? Mchezaji wa kimataifa, si ndio? Ina maana kwamba amepata ITC ya kimataifa. Na labda tujikumbushe tu Damaro ametokea nchi gani? Guinea. Ina maana kwamba amepata ITC kutoka Guinea. Sasa Young Africans wamemsajili kutoka wapi?
Singida Black.
Singida Black Star. Ina maana wao wamemsajili. Sasa hapa ndo kwenye maswali ya kujiuliza. Young Africans wamemsajili Damaro Singida United akiwa kama mgeni ama Mtanzania ama mzawa. Sasa hapa ndo kwenye sitofahamu iko hapa yani. Kwa maana hiyo kama wamemsajili kama mzawa, basi inabidi hapa tuende moja kwa moja wapi sasa? TFF. Kwa sababu Young Africans imeshiriki mechi za kimataifa, na ili uweze mchezaji aweze kushiriki mechi za kimataifa lazima usajili wake upitie TFF, na TFF ndio wanaopeleka usajili wake kule CAF, na Damaro amecheza mechi nyingi za CAF kule. Sasa hatujui kule nako amecheza akiwa raia ama akiwa mgeni. Labda haya ndio maswali tuachie wadau wa soka ya kuyachambua.
Kuna naitafuta ile barua ya Singida ambayo waliitoa msimu uliokwisha, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, kuhusiana na wachezaji hawa kupatiwa uraia wa Tanzania. Na kama umeizungumza TFF kwa kile ambacho alikizungumza mwanasheria wa Simba Sports, unaona wana haki ya kupigania wanachokitafuta hivi sasa?
Kina nani hao?
Simba Sports.
Simba Sports Club kama klabu nyingine, kama Pamba ya Mwanza, kama nani tuseme timu gani nyingine, Prison, wana haki kukipigania ili kwanza wanataka watambue mchezaji yule ni raia ama ni mchezaji wa kigeni. Hilo limo katika sakata la kokote kule, kwa sababu inavyosemekana hapo kuna sitofahamu. Sijui umenielewa kwamba Young Africans wamemsajili katika kupitia vigezo vipi vya kisheria. Kwa hiyo hilo ndio sakata ambalo lipo mpaka sasa hivi. Naona? Lakini mwisho wa siku mimi nafikiri sakata hili kwanza kupambana nao na nani? TFF. Kwa sababu TFF ndo anapitia sajili zote. Naona? Vinginevyo basi mimi nafikiri tu ile kauli ya kaka yangu Manara inawezekana kama imepiga maeneo mengi sana yani.
Kwa sababu nikisoma hapa inaniambia klabu ya Singida Black Stars iliomba na kubarikiwa na TFF kuwapa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa kigeni. Kuna Emmanuel, kuna Arthur Bada na kuna Damaro. Ilikuwa ni Januari 20 na Januari Ya tarehe 25 mwaka 2025 ili kukidhi kanuni ya wachezaji wa kigeni wale 12. Kwa hawa ikabidi watafutiwe nafasi ya kuombewa uraia. Kwa hiyo wachezaji hao walipewa majina ya kiasili ya Kinyaturu kwamba tayari ni raia wa Tanzania. Kwa nini kumekuwa kuna wasiwasi kama jambo hili lilipata baraka?
Swali liko hivi. TFF kazi yake ni kusimamia mpira. TFF hana mamlaka kusimamia kutoa uraia. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo kwamba hiyo barua ina ukakasi. Mimi nadhani barua hiyo Singida United wangeiandika kuipeleka mamlaka za kisheria za nchi, ambao naweza nikasema kwamba uhamiaji kule ndio wangepeleka madai yao ya kuwaombea uraia wachezaji wao. Kwa hiyo dili la Singida ilitakiwa libaki na nani? Na uhamiaji, sio TFF. Kwa sababu TFF hawatoi uraia. Kweli si kweli? Kwa maana hiyo basi kama walienda kuomba wa TFF na TFF wakatoa baraka, hilo ni kosa la kisheria. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata TFF wanastahili kuadhibiwa. Kweli si kweli?
Sahihi. Sasa kama ni hivyo, ina maana ili swala linawakumba kuanzia Singida Black Stars, linawakumba Young Africans.
Hapana. Singida United hawezi ikawakumba kwa sababu naweza nikasema wao wamemsajili kule kama mchezaji wa kimataifa, si ndio? Wameleta hapa na ITC yao wamepata. Sasa tuangalie Young Africans wanamsajili Singida United kama nani? Kama raia au ni mchezaji wa kigeni? Hapa ndio sakata linaanzia hapa. Umeona? Alafu vile vile TFF wakati wanapokea usajili wa Young Africans kupitia mchezaji wao Damaro, wamempokea kwa kigezo kipi? Akiwa ni Mtanzania au mchezaji wa kigeni? Yani sehemu hizi mbili hizi ndio za kucheza nazo hizi. Tupate ushahidi kamili hapa.
Sasa tunajiuliza kama klabu ilitoa taarifa ya kubadilisha uraia wa wachezaji hawa, ina maana Young Africans imemsajili Damaro kama mchezaji wa ndani, na mpaka inafikia hatua klabu kuthibitisha kuwa imewabadilisha wachezaji hawa uraia, ni kwamba imekwenda kwa mamlaka husika zinazohusika na swala hili la kubadilisha uraia wa mtu kutoka taifa moja kuwa Mtanzania. Sasa shaka inakuwa wapi? Kama klabu unadhani inaweza ikawa imekurupuka kutoa taarifa yake kuwa wachezaji hawa sasa ni raia wa Tanzania na Young Africans kumsajili kama raia wa Tanzania?
Hiyo naweza nikasema mimi nasema kwamba wao wamekurupuka kwa sababu mwenye kuthibitisha uraia wa mtu wa kigeni ni uhamiaji. Labda tuitafute idara ya uhamiaji, msemaji wao athibitishe kwamba kweli wale wachezaji walifuata taratibu za kisheria za nchi na tukawapatia uraia. Na ndio maana sasa Singida United watakuja kufanyaje? Kujimambafai kwamba kweli wachezaji sasa hivi ni raia wa Tanzania na majina wanawapa. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sakata hili sasa tutaingia katika nyanza nyingi tu. Tutafute idara ya uhamiaji. Ni kweli walitoa vibali vya wachezaji wao kuwa raia ama la? Na kama si kweli, ina maana kwamba TFF nayo ilithibitisha nini au iliwathibitisha nini Yanga kwamba kwa mchezaji huyu kama ni raia wa kigeni ama ni mchezaji wa Kitanzania. Nalo kuna sehemu na radio tumtafute msemaji wa TFF aithibitishe hilo. Usajili wa Damaro kutoka Singida United kwenda Yanga, kwa sababu wanaothibitisha usajili ni TFF kupitia kamati zake. Kweli si kweli?
Sahihi.
Kwa hiyo ina maana kwamba nao vile vile atafuta msemaji wa TFF azungumze, atoe kwamba kweli bwana mchezaji huyu Yanga wamemsajili, wamekamilisha taratibu zao kwa mchezaji huyu kama ni raia wa kigeni ama ni Mtanzania. Hapo hapo tutatafuta wao watu wa TFF, kamati ya TFF ambayo inasimamia mashindano ya kimataifa ambayo nchi yetu iliwakilishwa na klabu 4: Young Africans, Simba Sports Club, Singida United na pamoja na Azam. Wao ndio walobeba usajili wao kupeleka CAF. Swali, je, wakati wanabeba jina la wachezaji wa timu ya Yanga kuwapeleka CAF, walimpeleka kama raia ama mchezaji wa kigeni? Moja maswali ya jinsi yalivyo. Kwa hiyo haya yote yanahitaji majibu.
Na hapa sasa ni kuzitafuta mamlaka kupitia wasemaji.
Watueleze sasa limekaaje?
kwamba hili swala Sasa linatuchanganya.
Linatuchanganya. Na kama ikihusika kwamba Young Africans walimsajili kama raia lakini hawakufuata vigezo, basi wanastahili kuadhibiwa. Na anapoadhibiwa Yanga, adhibiwe Yanga peke yake. TFF nayo inastahili na kuadhibiwa kwa sababu nayo imeidanganya CAF. Hebu angalia hilo sakata ndugu mtazamaji. TFF nao wanastahili vile vile kuadhibiwa kwamba wameidanganya nani? CAF.
Kwamba mcheza Young Africans katika wachezaji wake 20 ama 25 wanaoshiriki mashindano ya kimataifa, mmoja wapo Damaro akiwa raia wa Kitanzania, kumbe ni mgine.
Unafikiri nini ambacho kimefanya kuibuka kwa sakata hili kwa nyakati kama hizi?
Siku zote watu wanasemaje? Kwa ufahamu wangu mimi, adui yako muombe njaa. Adui yako?
Muombe njaa.
Ina maana ama adui yako unaweza ukamtengenezea mbinu ya kumtoa kwenye mstari. Ina maana anaweza nikasema Simba Sports Club wanataka kuwatoa Yanga kwenye mstari. Ama kwa upande mwingine chini ya carpet naweza nikasema ili sakata limetengenezwa ili kuficha jambo fulani, kwa sababu ndio tamaduni zetu sisi hapa. Akili zetu tunahamisha kutoka upande fulani kuelekea upande fulani ili kusahau jambo fulani.
Unahisi hivyo?
Inawezekana.
Linataka kuficha nini?
Inawezekana.
Sasa wewe tusaidie kung'amua kwa wewe, kwa namna unavyotazama mwenendo wa mambo, nataka kuficha
Kwa sababu swala la Damaro litakuwa limeshika hatamu. Ina maana washabiki wa mpira hususani sisi wa Young Africans tutasahau mipango maendeleo ya klabu yetu.
Mtafocus kwenye ile
Tutakuja kwenye Damaro. Mwisho wa siku, siku, miezi, miaka inafanyaje? Inapopotika. Kile kilichoandaliwa kisifanyike. Kwa sababu sasa hivi mshabiki wote wa Young Africans huwezi tena ukamgusia kuhusu je, bana uongozi wetu umefikia wapi kuhusu hatima ya uwanja. Hata akili yake yote atafikiria Damaro. Kwa sababu kama itagundulika Damaro ni mchezaji wa kigeni, alafu Yanga amefanya makosa amemsajili kama raia, ina maana Yanga sinashuka daraja. Itanyang'anywa pointi zote Damaro ambalo amecheza. Kweli si kweli? Kama amecheza mechi 10 kati ya mechi ya 15, pointi ngapi hapo zinaondoka? Ina maana kama wale waliowafunga, wale waliotoa draw, wote wanafanyaje? Wote wanapewa alama. Kwa hiyo ina maana Yanga hapa inafanyaje? Itake isitake itashuka daraja. Si kama ile ya mwaka gani ile 90 ngapi? 96 ile, 94 96 Simba Sports Club ikalindwa na waziri wa michezo kipindi kile, Mheshimiwa Kapuya. Kisa Vista Costa, unakumbuka? Wale wakata rufaa nani unakumbuka? Walikuwa ni nani hawa? Kama sikosei ni Sigara ndio wakata rufaa kuhusu Vista Costa kwenda Yanga, usajili wake ukawa si halali, baadaye akarudi Simba. Watu wakakata rufaa, ikagundulika kweli si mchezaji, lakini hukumu ikafanyaje? Haikutolewa. Kwa hiyo hili la sasa hivi, kwa sababu dunia ni kijiji sasa hivi, sidhani kama Yanga wanaweza wakalibeba hilo.
Kwa jinsi unavyolitazama.
Kwa jinsi linavyosimama, endapo kama litabaki kwenye ukweli, hawezi kulibeba hilo.
Lakini sasa ni kama Yanga anakuwa yupo kwenye mtego. Huu ni kama mtego kwa sababu malalamiko hasa anatakiwa apelekewe nani? Kwa wewe unavyoona malalamiko haswa anatakiwa apelekewe nani? Kwa sababu kama yeye kusajili, amesajili kwa taarifa za mchezaji mzawa.
Amezipata wapi?
Kutoka Singida.
Singida kwani yeye ndio inaotoa nini taarifa ya uraia wa mchezaji?
Sasa mpaka TFF wanabariki, na maana hilo swala kwenye mamlaka husika tayari limesha.
Tunarudi kule kule na unakumbuka nilishakwambia kwamba ina maana Yanga haina scout ya kumfuatilia mchezaji kujua huyu ni raia au huyu ni mgeni. Ina maana unafanya jambo kwa kukurupuka sasa.
Sasa kunakuwa kuna swala la vibali, na maana kama mchezaji ana vibali vyote na nyaraka zote za kuthibitisha kwamba huyu ni raia, kosa linakuwa liko wapi?
Kama ni mchezaji amethibitisha kweli ni raia, Yanga hawana makosa, watakuwa wako sahihi. Lakini kama walifanya mambo kwa kukurupuka, kama kwa Malem Shakei, matokeo yake sasa ndio haya. Na hii si mara ya kwanza kwa Young Africans kufanya mambo kwa kukurupuka. Ni ndio naweza nikasema sijui ni desturi au sijui nizungumze lugha gani hapa. Kwa sababu tumeshawahi kupigwa faini za ajabu ajabu kwa Hassan Kessy, unakumbuka kipindi kile ana mzozo na Simba Sports Club, watu wa Yanga wakamvisha jezi tukapigwa faini. Yaani ni mambo mengi sana kukumbuka. Ngasa hivyo hivyo akitokea Azam kwenda Simba Sports Club, anamaliza mkataba wake Azam, tuna Yanga wanaenda wanamsajili, kumbe wamekurupuka, tumepigwa faini. Kwa hiyo na hili nalo sishangai Yanga kukurupuka na kujinasibu kwamba ili mradi kutaka ule uwepesi wa mambo. Kweli si kweli? Ndio maana unaambiwa siku zote ufanya jambo angalia kwanza mbele, usifanye mambo kwa kukurupuka tu.
Ukiachana na la Damaro, niliona Haji Sunday Manara weekend hiyo hiyo ambayo imemalizika jana, siku ya Jumamosi aliandika andiko kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kubwa hasa alionyesha hisia zake za kuchukizwa juu ya uamuzi wa mashabiki kumchangia faini Djigui Diarra kutokana na ile taarifa kwa vyombo vya habari ambayo ilitoka katika kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi. Swala hilo kwako wewe unalionaje kwa mashabiki kuchukua uamuzi wa kumchangia Djigui Diarra ili kuionyesha ile nguvu ya wananchi kwamba wapo pamoja naye?
Labda kwa hili Kwa hili kuhusu swala la washabiki kumchangia mchezaji wao, mimi siwezi nikalidoubt sana, kwa sababu nadhani kwamba hata na mimi, kwa sababu jinsi kiwango alichoonyesha Diarra na jinsi alipotufikisha uongo, hata na mimi ningehamasika, ningekuwa nacho ningechangia. Lakini hii isiwe ndio tamaduni. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia mchezaji professional kama yule alafu kufanya vitendo kama vile si sahihi. Unaona? Kwa sababu itajenga sasa kila mchezaji atafanya jambo lolote lile ili mradi naye anajua nyuma kuna watu watafanyaje? Watanichangia. Inakuwa na sio utamaduni mzuri. Kwa sababu yeye ni mtumishi wa klabu na lengo ni kwamba kuja kuitumikia klabu kwa nidhamu. Sasa unapochukua vitendo ambavyo si vya kinidhamu, kwa kweli ilitakiwa iwe fundisho. And otherwise kama amepigwa faini, amefanyaje? Amefungiwa, inabidi klabu imfanyaje? Imbane, kwa sababu ni mtumishi. Hivi tuchukue kwa mfano, amefungiwa mechi ngapi?
Mechi tatu.
Mechi tatu. Ina maana kwamba haitumikii klabu. Je, hebu niambie athari yake ni nini hapo? Athari yake ina maana kwamba kuinyima klabu nini? Nini? Ina maana nini tuchukue nini? Ushindi. Kwa sababu yeye anatakiwa akaitumikie klabu. Leo hii yuko pembeni na bado analipwa tena mshahara. Na ndio maana hata kwa wenzetu kule, kwa wenzetu walioendelea kimpira, kisoka, kimwamko, ni kwamba mchezaji hata pale uwanjani akipata kadi ya kiuzembe anakatwa percent
Kwenye mshahara wake.
Kwenye mshahara wake au hata kwenye posho zake. Sasa yeye kweli yule mchezaji amekuja amekusukuma, ilitakiwa pale pale ukae chini uonyeshe ishara, usiende tena kwenda kumuonyesha action yote ile fali. Hiyo ni vitendo si vya kinidhamu. Mchezaji mkubwa kama yule mchezaji, vitendo kama vile vilitakiwa vifanye na yule golikipa namba 3 wa Yanga yule nani huyu?
Unazungumzia nani sasa namba 3?
Yoyote yule wa golikipa wa Yanga yule namba 3 yule aliyoingia sasa hivi.
Kuna Msheli na Masalanga.
Afadhali bora vile vitendo vingefanywa na Msheli, lakini sio kama yeye. Uongo wewe? Kwa sababu kama aliingia kwenye top nini?
Hakuna mchezaji anakuwa ana haki ya kufanya vitendo ambavyo vinashusha maadili.
Ndio kama vile, na maana vile kitendo alichofanya Diarra kimemshusha maadili yake ya kimpira. Ina maana ameondoka katika ule ustawi wake. Ameonekana labda kama niseme kule Unakosa nidhamu kule nini?
Unakosa nidhamu.
Wapi kule nje ya mada tuzungumze kwamba anakuwa ni kama underground vile. Ni mchezaji mdogo wakati ni mchezaji mkubwa. Kweli si kweli? Kwa hiyo swala la kumchangia sawa, washabiki na wadau wamemchangia, lakini ile ilitakiwa kama Yanga itakapopigwa faini na yeye impige faini ili kujenga nini? Nidhamu. Kwa sababu kesho na kesho kutwa vitendo kama vile vitafanywa basi ya mchezaji mwingine. Je, tutaendelea kuwachangia mpaka lini?
Turudi kwenye sakata la Damaro. Unafikiri sasa ipo haja ya nyaraka ambazo zinamthibitisha yeye kuwa raia wa Tanzania zinatakiwa zitoke hadharani ili kumaliza mzozo wa jambo hili?
Pamoja kwamba isitoke kwa sababu tayari ishakuwa sakata. Kama lishakuwa sakata ilibidi lazima hata kama zilivyotoka hadharani, lakini kwenye vyombo vya habari vikiwepo magazeti, kwenye redio au kwenye taarifa zozote za habari lazima tuzifahamu ili kuondoa huu ukakasi. Kweli si kweli? Kwa sababu tayari mpinzani wake, au sio bwana, ameshaonesha dalili ya kutaka kumtoa kwenye mstari. Uongo kweli? Sasa ili sakata hili lisiendelee, ina maana pointi ya msingi hapa, idara ya uhamiaji lazima itoe taarifa hizi. Bana, kweli huyu mchezaji ameombewa vibali hivyo na wamefanikiwa, ama la hajaombewa kibali, huyo bado ni nani? Ni mgeni. Ili mambo yasifanyaje, tuendelee na mambo mengine yani.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo mamlaka zikisimama na kuzungumza, basi ukakasi wote unaweza.
Ndio maana yake ndio wenye mamlaka hayo, ndio ukakasi wote unaweza ukaishi hapo yani. Vinginevyo itabaki kila siku inatendi tu kwenye vyombo vya habari, kwenye media kama hivi.
Damaro hivi, Damaro.
Damaro vile, Damaro vile. Matokeo yake watu wanatoka kwenye mstari.
Okay.
Umeona?
Ile focus ya kufocus kwenye ubingwa inazidi kupungua.
Swala la ubingwa hiyo ni swala lingine, lakini swala tunachohitaji kubwa wana Yanga ni maendeleo. Kwa sababu ubingwa ni sehemu, ni mchezo wa mpira hauna sterling. Yoyote anaweza akawa bingwa. Hata ukitulia vipi, kama hukujipanga vizuri basi yoyote anaweza akawa bingwa. Lakini tunakuja, je, tutaishi maisha haya mpaka lini ya kugombania viwanja? Lazima tukufocus kwenye maendeleo. Na maendeleo siku zote ni lazima uweke alama, miundombinu. Umeona, haiwezekani klabu kama ya Yanga iliyoanzishwa mwaka 935 mpaka leo ni miaka 96 inagombania uwanja, mara leo sijui KMC, mara kesho kutwa sijui wapi. Hii inakuwa ni mambo Ni fedheha kwa klabu kubwa. Hapo nasema kwamba yeye ndio klabu kioo cha jamii. Kuna msemaji mmoja, msemaji wao nilimnukuu juzi, anasema kwamba yeye ati Young Africans ni kioo cha jamii, ambapo ukija kuangalia kimtazamo haraka haraka Young Africans inashindana kama ya Pamba ya Mwanza. Haina lolote, haina chochote.
Wana jengo pale mitaa ya Twiga.
Lile sio wana jengo, wana majengo. Kwa sababu za jengo ni moja, wana majengo mawili. Moja liko mtaa Mafia kule, ambayo hilo ndio nakumbuka mwaka 2010 na ngapi? 11 12 iliyosababisha Yanga ikafungwa goli 5-0 na Simba Sports Club. Sakata ile jengo la mtaa Mafia. Unaona uongozi wa nani Mchunga, ambao yeye aliingia mkataba na CRDB pale ili itakalivunjwe jengo gorofa 12. Wale wazee wa Young Africans wakaenda wakaona hapana, ili sasa tunavuliwa nguo, ikabidi wakatengeneza nchi ya chini kwa chini. Tukafungwa 5-0 na Simba, akafukuzwa Mchunga. Ule mpango halisi wa lile jengo kafanyaje?
Mpango ukafa.
Ukafa. Na ndo kama ile sasa. Sasa tutaishi maisha mpaka lini? Alafu nasema kwamba Young Africans ni kioo cha jamii kweli?
Mmechoka kuwa watu wa kutangatanga.
Yaani watu wa kutangatanga sasa hivi utakao niambia ile kwa mfano kama juzi juzi tunaaminishwa. Hebu angalia sasa kauli ya Manara inapokuja. Tumeaminishwa na sijui rais wetu pale kwamba Young Africans imefungua akademi. Mimi ninavyofahamu akademi sio watoto. Akademi ni jengo ambayo unachukua watoto, na watoto sio lazima mpaka watoto wa marafiki zako na matajiri. Unaenda mikoani unawaleta pale, ndio akademi. Unaona sasa
jengo ambalo lina miundombinu bora.
Mbinu leo hii watoto wanaletwa na magari pale wanaondoka. Sasa hivi niambie. Alafu nasema Young Africans ni kioo cha jamii kweli?
Lakini ni mwanzo, na mwanzo wa hatua moja ni mwendelezo wa hatua nyingine. Ni kwamba wanastahili kupongezwa kwenye hilo.
Kwa hilo, kwa lipi sasa hii?
Walilolianza sasa hivi.
Yaani hiyo ni sasa hiyo ya kutudanganya. Kwa sababu huwezi ukaanza kula, narudia tena kauli yangu hii, bila kuanza kunawa. Endapo wewe mwenyewe sehemu ya kuishi una, utamtengenezaje mtu mwingine binafsi mazingira mengine? Young Africans uwanja wa mazoezi haina. Achilia mbali wa mechi, wa mazoezi haina. Leo unaenda kuwachukua watoto, unafungua academy, unawaweka wapi? Au nini cha maana? Haya, tujiulize swali la msingi liko wazi tu bila kumung'unya. Vilabu vya sasa hivi duniani kote vinakuwa na wawekezaji, vinakuwa na wadhamini. Tujiulize GSM pale Yanga kama ipi? Hili sakata kila siku tunalilalamikia. Kwa sababu kama ingekuwa ni mwekezaji tungejua ameweka asilimia fulani. Ila ndio ile ile ya mwaka juzi kwamba ya miaka iliyopita kwamba Young Africans sasa imekodishwa kama sufuria ya pilau, kwa sababu GSM imechukua logo inaitumia yenyewe, sio kwa manufaa ya klabu ya Yanga. Na ndio maana tunarudi tena hapa hapa kwenye swala la Damaro. Huenda chini ya carpet likatengenezwa ili kuwasaulisha wadau wa soka, wadau washabiki wa Young Africans kuhusu sakata la uwanja. Huenda.
Sasa aliyelitengeneza ni nani?
Unajua
kujiuliza nani anayatengeneza
Vipo vitu vipo hivyo.
Mambo ya propaganda.
Propaganda zipo, propaganda. Hivi kweli kwa kila klabu kama Young Africans inaweza kasajili mchezaji ambaye simjue uraia ama sio raia? Hivi kweli inaingia akilini? Hebu jiulize hivi.
Ndio hiyo inafikirisha.
Ndio hapo sasa. Je, kama kweli sio raia ama ni raia, kama kweli sio raia, nini kinachotokea kwa Young Africans? Ndugu mtazamaji,
ndio yale matokeo uliyozungumza kwamba kunyang'anywa alama pamoja na athari ya pengine kushuka daraja.
Kushuka daraja. Sasa kwa hiyo nini kinachofuata? Athari yake ni nini sasa hapo? Athari yake ni kubwa. Je, kuna ujenzi tena uwanja pale?
Ndio tutasubiri tuone.
Sasa la kusubiri tuone hakuna.
Kwa sababu jambo limeshazungumza, tutasubiri tuone.
Unaambiwa lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Huu ndio mwanzo wake mzuri.
Baba Lunyamila tumepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa ambalo analalamikia yeye ndani ya klabu ya Young Africans ni kutaka kuona maendeleo yatakayoiwezesha Young Africans kimiundombinu kujitegemea na kuto kutangatanga, leo kiwanja kile, kesho kutwa kiwanja hiki. Ni yake maoni juu ya mchezaji Damaro ambaye kwa hivi sasa kumekuwa kuna mzozo wa aidha ni raia au sio raia wa Tanzania. Mimi langu jina ni Jafet Mipango, nasubiri mamlaka husika kutoa ufafanuzi juu ya hili linaloendelea hivi sasa, nasi hatutosita kukujuza popote utakapokuwa, muda wowote, kwa saa yoyote, hatutosita kukupa updates hiyo. Nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu, Baba Lunyamila ndio anayetufungia ukurasa wa leo.